الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad بن عبد الله الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته ونصح أمته، وعلى آله وصحبه والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillahi rabbil alamin, leo hii tunaanza kusoma sura nyingine, Suratul Kahf. Hiki ni kielelezo cha taufiki ya Mwenyezi Mungu kwamba insha Allahu taala tafsiri hii itafika mwisho kama imefika hapa leo, bitaufiqihi wa aunihi. Kuna siku tutaiotesha, kwa sababu ndio lengo letu hii, kutusukuma Mwenyezi Mungu toka tulikotoka katika Suratul Luqman mpaka leo tunasoma Suratul Kahf. Maana yake Mwenyezi Mungu anataka maneno yake yafike mwisho, na yatafika insha Allah, hamna kizuizi, la mania min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika Suratul Kahf. Kabla ya kuingia kwenye tafsiri ya sura hii, kuna utangulizi ufuatao. Kwanza, jina lake, jina la sura hii alitoa nani? Kwa bitali ilishuka wapi sura hii? Ina aya ngapi? Ina karama Qur'ania ipi? Yote haya lazima Waislamu wayaelewe, kwa sababu hii kitabu chao. Sura hii inaitwa Suratul Kahfi. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahf, wa fi riwayatin man hafidha 10 ayatin min akhiriha usima min ad-dajjal. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam alitoa jina hili hapa, pamoja na ile sababu tunayozungumza siku zote kwamba sura hizi hupata jina kwa jambo lililotajwa, lakini nas ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatilia mkazo jina hili limetokaje, limekujaje. Wabitali katika riwaya ya Ibn Mardawayh, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusammi hadhihi surata bi surati ashabil kahf. Pia Mtume sura hii alikuwa anaita jina jingine, jina la pili ambalo sio mashuhuri sana, suratu ashabil kahf. Pia ibara hiyo imo ndani ya sura hii, am hasibta an ashabal kahf. Nzuri. Kwa yote haya, majina yote mawili haya ni mansusa min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza iliyothibitishwa na maimamu wawili wa hadithi, Imam Bukhari na Muslim, Mtume alisema man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-kahfi, mwenye kuzihifadhi aya 10 za mwanzo katika Suratul Kahf, usima min ad-dajjal, atakingwa na Dajjali. Dajjali anakuja, Masihu Dajjali anakuja. Ukizihifadhi aya 10 za sura hii hatakuona. Zina ugumu. Maana Waislamu wamelala, almuslimuna naimun, almuslimuna naimun. Wale jambo, man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-kahfi usima min ad-dajjal. Wa fi riwayatin ukhra man hafidha 10 ayatin min akhiriha usima min ad-dajjal. Mwenye kuhifadhi aya 10 za mwisho wa sura hii, vile vile riwaya ya pili, atakingwa na Dajjal. Kwa hivyo hifadhi zote 20, 10 mwanzo, 10 mwisho, ili ukingwe na Dajjali. Elewa vizuri? Hizi ni aya 20 tu, 10 10. Hilo ndio jina lake. Suratul Kahfi imekuja hapa. Wabitali katika riwaya Ibn Mardawayh anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusammi hadhihi surata bi surati ashabil kahf. Mtume alikuwa anaiita pia sura hii suratu ashabil kahfi. Na matamshi yote mawili haya yamekuja ndani ya aya za sura hii. Lakini ushahidi ni kwamba Mtume mwenyewe alikuwa anaiita sura hii surata ashabil kahf. Sura hii ndugu Waislamu ni Makkia, yote imeshuka Maka. Makkia ay nazalat bi Makka wa qad nazalat jumlatan wahida. Sura hii haikushuka nusu nusu, ilishuka yote mara moja. Nazalat jumlatan wahida, ilishuka yote mara moja. Aya zake kuna khilafu ya aya za sura hii namba yake. Kuna watu wa Maka na wa Madina wamehesabu hizi aya wakapata 105. 105. Watu wa Sham wana 106. Watu wa Basra wana 111. Watu wa Kufa wana 110. Na hiyo 110 ndio iliyomo katika misahafu hii. Hisabu ya watu wa Kufa ndiyo iliyotumiwa ndani ya misahafu mlionayo 100. Lakini watu wa Maka wana 105, watu wa Sham, Maka na Madina hao wana 105. Watu wa Sham wana 106. Watu wa Basra wana 111. Watu wa Kufa wana 110. Na hiyo ndiyo iliyothibiti katika misahafu mlionayo. Chanzo chake nini? Tofauti hii msingi wake nishaueleza huko nyuma. Msingi wake ni katika kuziunganisha aya. Baadhi yao aya mbili wanazifanya moja, kituo kimoja kinakufa, badala ya kwa aya mbili na kwa aya moja ndio zinapungua pale. Ndio maana wenye 105, wenye 106, wenye 111, wenye 110. Yule mwenye 111 maana yake kazidisha kituo. Hakuzidisha. Ukihesabu katika hisabu yake unapata vituo, sio kazidisha, hamna kuzidi. Ni kwamba amekizingatia kituo ambacho hakikuzingatiwa na wenzake. Lakini umuman ni kwamba taadadu qurra'i al-Kufa ndiyo iliyochukuliwa, na ndio ukienda na mpangilio wao utakuta mwisho kule kumeandikwa aya zake ni 110. Karama Qur'ania. Karama Qur'ania. Kuna karama ya kiqur'ani hapa. Ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na bila ya mtu kujua aliwawafikisha masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiweka sura hii katikati ya msahafu bila wao wenyewe kujua. Na nielewa vizuri? Na Uislamu fungue akili. Iftahu uqulakum. Hawajui kabisa katika kupanga sura na hivi na hivi, hii ikawa katikati. Hii sura kweli ndio sura ya katikati, kwa sababu wamehesabu Waislamu herufi za msahafu wote, wakakuta neno lile waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Neno yatalattaf, ile te yatalattaf, waliyata, ile ta ndio nusu ya huku ya herufi, taf toe kwenda hivi ndio nusu ya pili, zikihesabiwa zile zinakuwa sawa sawa. Kwa vile te pale ndio katikati ya msahafu. Nielewa vizuri? Sasa aliyesababisha sura hii katikati, unashangaa. Mwenyezi Mungu, ilhamu ya Mwenyezi Mungu. Laqad alhama al-Maula subhanahu wa ta'ala ashaba rasulillah an yurattibu hadhihi surata hadha tartib.
Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyopa ilham masahaba, wala hakujua. Lakini kumbe alitaka sura hii iwe katikati, iwe ndiyo katikati ya kitabu chake. Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Subhanallah, hiyo ndo karama Qur'aniya. Ndugu Waislamu, kama nilivyosema, sura hii ime ushukaji wake, kuna tartibu nuzul wa tartibu suwar. Katika mpangilio wa sura hii ni sura ya 28, kwa sababu ilishuka kabla ya suratul Ghashiya na baada ya suratul Shura. Katika taratibu ya sura nuzul, msh tartibu ya suwar, si mpangilio huu. Katika mpangilio huu ni sura ya 18. Katika mpangilio uliopo ni sura ya 18. Al-Isra ni 17, Al-Kahfi 18, Maryam tuliomaliza 19, mpangilio huu. Lakini nuzul, ushukaji wa sura hizi, hii ni sura ya 28 kwa sababu ilishuka baada ya suratul Ghashiya, kabla ya suratul Ghashiya na baada ya suratul Shura. Huu ndio mpangilio wake. Ili jambo lijulikane, yakun maaluman. Sura hii ndugu Waislamu ina aya hizo kama zilivyo katika msahafu 110 katika hisabu ya watu wa Kufa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Alhamdulillah. Aina zote za sifa njema, aina zote za sifa njema lillah, anayezistahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina zote za sifa njema, alhamdulillah. Wabitali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusifiwa kwa matamko haya alhamdulillah, ndivyo anavyotaka mwenyewe, ndivyo anavyotaka. Hataki maneno ya insha, maneno ya kuunda namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu hakutaka, kwa sababu wanaomshukuru kuna mashehe, kuna maprofesa, kuna madaktari, kuna watu wa shamba, kuna watu wa vijijini. Wale watu wa kawaida wasioweza maneno watashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akasema nitaweka neno watakaloliweza watu wote, wabitali ndilo linalolitaka. Usije ukataabika kutafuta ni msifu vipi Mwenyezi Mungu, wa la Mwenyezi katika Qur'ani yote kuna alhamdulillah. Sifa zile ayati zote alitoka Mwenyezi Mungu. Wabitali hii alhamdulillah ni jumlatun khabariyatun inshaiyatun maana. Kwanza ni taarifa, sifa njema na aina zake, anayestahiki kusifiwa kwazo ni Mwenyezi Mungu, taarifa tu, lakini ndani yake mna insha. Mkitaka kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa njema, semeni hivi, qulu hakadha, semeni hivi. Hivi ndivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyotaka. Neno hili wote unaona kama jepesi, lakini ndivyo anavyotaka. Anatosheka kuambiwa alhamdulillah. Tamka hivi tu basi ushamsifu Mwenyezi Mungu anavyotaka mwenyewe. Usihangaike kutafuta kitabu kile, kwenye ukurasa ule. Mwenyewe hataki. Naelewa habari hizi. Msifu Mwenyezi Mungu kwa namna anayotaka mwenyewe ili upate haja yako. Na ndio maana ameliweka neno hili ili waliweze watu wote, hata akiwa mtu profesa namna gani, fasaha namna gani, na hivi aseme hivi tu basi. Sio vizuri? Maana ingelikuwa katuachia tafuteni namna ya kunisifu, subhanallah, sisi watu wa shamba tungeshindwa. Wale mafasaha na watu wa balagha wangetushinda, wangetengeza maneno ya ajabu. Na hali ya kwa yeye Mwenyezi Mungu anataka asifiwe na viumbe wake wote popote walipo.
Kwa hivyo neno hili ndilo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetaka kumsifu Mwenyezi Mungu aseme hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la uhsi thanaan alayka kama athnaita ala nafsik. La uhsi thanaan alayka, mimi sidhibiti namna ya kukusifu, kama athnaita ala nafsika, kama ulivyojisifu mwenyewe. Siwezi. Na mimi naishia hivi hivi katika alhamdulillah, maana ndivyo unavyotosheka mwenyewe na kuridhia kile unachokipata. Sio kile unachokipata, fanya ndio uradi wako kusema alhamdulillah, kwa sababu wewe masaa 24 umo katika neema ya Mwenyezi Mungu. Pumzi unapumua, chakula unakula, chooni unakwenda, maji yako unakunywa yanapata njia ya kutoka, chakula chako unakula kinapata njia ya kutoka. Fahamu vizuri bwana, ndio uzima wako wewe. Ukinywa maji yatoke, ukila choo kitoke. Tunaelewana vizuri? Chukua ushahidi tu, mtu anaona haja inamsumbua yule, maanake maji hayatoki. Ugonjwa mkubwa, tatizo kubwa hilo, operation zitafanyika ili maji yatoke. Sasa we kila mara sema alhamdulillah, kwa sababu umo katika hamdi kila wakati, umo katika neema ya Mwenyezi Mungu. Ikisimama moja tu katika neema zake umekwisha. Asimamishe kitu tu. Harun Rashid alikuwa ana mtu wake anayemtengezea kahawa, lakini alikuwa na ilmu, si mtengenezaji kahawa tu, alikuwa na ilmu. Alisema, bwana, leo nina maneno nataka kukupa, uniwe radhi sana, maneno magumu. Sema mida mtu kwa wawili mimi na wewe sema. Kwa sababu akasikia watu wengine ujinga huo. Akasema, ikiwa kahawa hii niliyokupa sasa hivi Mwenyezi Mungu akiizuia isitoke katika njia yake, utafanyaje? Akasema, nitatoa nusu ya ufalme. Nusu. Mfalme asiyekuwa na haja ndogo hana ufalme tena. Hakai kwenye kile kiti hakikaliki. Haja ndogo haitoki. Uzuri bwana. Na halua niliyokupa kama haitoki katika njia yake, nitatoa sehemu iliyobaki. Akamwambia, kwa msingi huo ufalme wako uko kati ya haja ndogo na kubwa basi. Akasema kweli, lakini usitangaze kwa watu. Tunaelewa vizuri? Wallah, kibri chote na jeuri yote, haja ndogo na kubwa ziwe zinatoka kwa nafasi. Kibri chote hiki ni haja ndogo na kubwa ziwe zinatoka kwa nafasi, ndio utu wako wewe, ndio unapumua, unazungumza na watu na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu akizuia nafasi ndogo tu, huna utu, umekwisha. Sasa wewe unatakiwa kila wakati, fi kulli waqtin wa hin, umshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Na ndio maana hata dua ya chooni unapotoka useme alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Wangapi salamu za dua hii alifundisha Bwana? Dua aliyofundisha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha, sifa njema za Mwenyezi Mungu aliyeniondoshea adha, uchafu uliokuwemo tumboni, wa afani, na akaniondolea madhara, ndio nimetoka salama humu chooni, taka zimeondoka. Useme alhamdulillah. Dua ya kutokea chooni kuna dini kuliko hii. Dini inamfundisha mtu kutoka, kuingia chooni na kutoka, na maneno ya kusema. Unaingia, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Chooni ni nyumba ya mashetani na majini, ndio wanamokaa mle, ndio nyumba yao, ndio nyumba yao. Sasa unasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, najikinga na mashaitani wa wanaume na mashaitani wanawake, naingia humu. Sasa wewe unapata wale wanakimbia kwa maneno hayo, wanakimbia wanatoka, unakaa salama. Imekwisha. Unasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, unatoka nje. Huo ndio uradi wako. Ujauri hakuna, ujauri hakuna.
Tia marumaru, tia si tiles katika nyumba yako, mashetani wamo mida mchooni watakaa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Aina zote za sifa njema anazistahiki Allah, anazistahiki Allah. Alladhi anzala ala abdihi alkitaba, ambaye ameteremsha juu ya mja wake kitabu. Ubudiyya, ubudiyya ni sifa tukufu kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile kuwa ni Abdullah, na hii ni sharafu, mtu kuwa ni mtumwa wa Mungu. Aya iliyopita, sura iliyopita, Allah subhana alladhi asra bi abdihi, asra bi abdihi laylan. Ule ubudiyya ni jambo kubwa, na ndo hapa anasema Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anaanza kueleza namna anavyosifiwa na sifa zake zinakuwa kamili, akijieleza Allah nani huyu, alhamdulillah, man huwa Allah alladhi anzala ala abdihi, si sifa yake hiyo, alladhi anzala ala abdihi alkitab, ambaye ameteremsha kumteremshia mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu. Tukisema ya kwamba sura hii katika mpangilio wa kushuka ni 28, mbona kitabu hiki kinaitwa kitabu? Hakijatimia bado, bado kinaendelea kushuka, lakini kimeitwa kitabu. Hiki kitabu uchache wake ni kitabu na ukamilifu wake ni kitabu. Kwa hivyo alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, na kitabu hiki hakina haja ya mukaddima kwamba manake ali iliyo katika kitabu ni ya kamal, wabitali kinapotajwa katika Qur'ani kitabu na katika dunia hii anzala ala abdihi alkitab, maana yake ni Qur'an. Haina haja kitabu gani? Alkitabu alkamil alshamil. Kwa hiyo alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, hakukifanyia kombo. Walam yaj'al lahu iwaja, hakukifanyia kitabu hiki kombo. Maana kitabu hiki ni mwelekezaji wa maisha. Kama chenyewe kitakuwa kimepinda na watu nao watapotea, watahangaika. Lazima dira inyooke ili wanaoifuata nao wafike wanaokwenda. Walam yaj'al lahu iwaja. Na ndio maana fasila yetu mara hii haina tofauti na fasila ya sura iliyokwisha. Alifu yetu ni alifu itlaqi saut, tuna a mpaka mwisho itakwisha. Walam yaj'al lahu iwaja, tutakwenda na alifu hiyo mpaka sura yetu inakwisha. Hata kama irabu zitakataa, hakuna kukataa katika Qur'an, cha nyuma kitawekwa mbele ili alifu tuipate tu. Hata hapa ndo tumeanza walam yaj'al lahu iwaja, manake walam yaj'al iwaja lahu, hiyo lahu irudi nyuma. Walam yaj'al lahu, walam yaj'al iwajan lahu, lakini tutaka tupa ile alifu iliyopo. Hili jambo Waislamu walijue katika kitabu hiki, katika miujiza yake. Qayima, kikiwa kimenyooka. Hii ni taakid ya ile lam yaj'al lahu iwaja. Sasa unaposoma usije ukaunganisha hapa, usije ukaunganisha ukasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyima. Hamna habari hizi, haiwezi kuwa iwajan qayyiman, hamna.
Itakuwa nakusanya vinyuma viwili, maanake haina kombo, hakina kombo, kimenyoka. Ala, papo kwa papo. Naeleweka? Lazima unyamaze, uanze kayima maneno mapya. Hiyo ni sifa nyingine ina akidi hii, walam yaj'al lahu iwaja qayima. Amekiteremsha Mwenyezi Mungu kitabu hiki hali ya kuwa kimenyooka, ai mustaqiman, kiko sawa sawa, hakina kasoro yoyote, si katika matamko yake wala si katika maana yake wala si katika mafunzo yake. Kwa nini? Liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ili awahofishe watu adhabu kali itokayo kwake. Liyundhira ba'san shadidan, ili awahofishe watu adhabu kali min ladunhu, itokayo kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni kwa ovu taban, indhari ni kwa watu wabaya. Lakini wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na kwa kitabu hiki wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na ili awape habari njema waumini ambao wanatenda matendo mema. Sio waumini tu wametosheka na majina ya Bakari, Athmani, Ali, Muhammad na hivi na hivi, alladhina ya'maluna salihat. Kwa hiyo ndugu zangu, kutenda matendo mema ni jambo la msingi. Kukaa unaitwa jina Bakari, Athmani, Ali haitoshelezi. Uislamu haukuja ukabadili majina ya watu. Ulipokuja Uislamu haukubadili majina ya watu walioingia katika Uislamu, waliitwa vile vile. La msingi si kubadili jina, la msingi ni kubadili aqaid, itikadi za watu kutoka kwenye shirki kuja kwenye tauhid. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana, kwamba wana wao malipo mema mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna lahum ajran hasana. Na hapo vile vile tumeitafuta ile ajran hasana, alifu ile anna lahum ajran hasana makithina fihi abada, alifu inaendelea, watakaa ndani ya malipo hayo. Na malipo ile ajran hasana maana ni pepo, ile ajran hasana maana yake ni janna. Sasa makithina fihi, watakaa katika malipo hayo abadan, milele. Yani wakishaingia peponi hawatoki. Makithina fihi abada. Halafu bilkhusus pale mwanzo amesema walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'min. Maana pale pana waovu pale, liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, pale pana wale mundharin. Lakini kuna watu wanakosa lao maalumu hapa, wayundhira alladhina qalu, na ili pia awahofishe wale waliosema ittakhadha Allahu walada, amefanya Mwenyezi Mungu mtoto. Manake Mwenyezi Mungu ana mtoto, pia awahofishe hao. Indhari hii sasa ya hawa kwa kosa hili, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, hawana wao kwa hilo walilolisema ujuzi wowote. Na ndio maana sasa min ilmin, hakusema ma lahum bihi ilmun, angeweza kusema hivyo ili kuakidi ya kwamba chembe ya ilmu hawana, hawana maarifa ya mbali wala ya karibu. Na ndio maana imeingizwa min pale, ma lahum bihi min ilmin. Sasa sio wao tu, maanake mtu ima ilmu yake mwenyewe au kairithi kwa wazazi wake, inawezekana. Sasa Mwenyezi Mungu anapinga hata baba zao na babu zao hawana wajualo katika hilo.
Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, wala pia hawana elimu hiyo babu zao, yani wazazi wao, wala liabaihim, hawana elimu hiyo, si yao wenyewe wala si ya kuchukua kwa wazazi wao, hata wazazi wao hawajui chochote. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, maneno hayo hayo ittakhadha Allahu walada, maneno hayo yamekuwa makubwa sana kutamkwa. Ndio maana yani kuwa wameyasema. Mawazo kama haya yakiwa hayajasemwa, masahaba siku moja walisema, ya Rasulullah, sisi tunapokaa hutupitia mawazo mengi sana. Sasa tena mengine ya kuuliza Mungu kaumbwa na nani yanapita akilini, lakini akawaambia Mtume, midamu hamjatamka mmesamehewa. Fahamu vizuri, midamu si kalima hamjasema. Sasa ukubwa wa hii ni ile kwamba wametamka kabisa ittakhadha Allahu walada, ndio tatizo kule kutangaza, lakini kupita katika mawazo si jambo. Kaburat. Sasa mbona kaburat? Kwa sababu taanith, maneno inaitwa kalima. Haya ni maneno haya. Ibn Malik anasema kalamuna lafdhun mufidun kastaqim ismu wasmun wa fi'lun thumma harfun alkalim wahiduhu kalima wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am. Kilma hukusudiwa maneno. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, si kalima, ilikuwa ni kalamu, lakini kalima. La ilaha illa Allah ni kalimatu tauhid, lakini maneno haya. Kwa hivyo neno kalima hutumiwa kwa maana ya kalamu, kwa maana ya maneno, na ndio hii kaburat kalimatan, yani maneno haya walioyasema kwamba ittakhadha Allahu walada yamekuwa makubwa sana kwa kule kutamkwa, kusemwa, kutamkwa kabisa, lakini akipita kichwani tu mtu hajasema, shetani anapitisha mengi. Kwa vizuri, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Na ili uone neno hilo ni kubwa, tazama neno min afwahihim, mdomo haufungiki kwa sababu tamko limekuwa kubwa, hata mdomo ukitamka neno hilo haufumbi. Afwahihim, mdomo unabaki wazi. Neno kubwa sana. Wabitali min afwahihim, maneno ya maana ni yale yanatoka moyoni. Haya maneno yanatoka mdomoni tu, hayatoki moyoni, yani wanajisemea tu, hayatoki mbali, maana yake yanatoka hapa tu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, yamekuwa makubwa sana maneno kwa kutamkwa yanayotoka katika midomo yao. In yaquluna illa kadhiba, hawakuwa wanasema hawa isipokuwa urongo. Wanasema urongo tu, manake wanasema kitu sio wake. Manake kuna kitu hukijui kwa sababu hujafundishwa kipo, na kuna kitu hukijui kwa sababu hakipo kabisa. Kuna kitu unaambiwa unasema urongo kwa sababu kipo, lakini wewe hujafundishwa. Lakini kuna kitu unasema wala kuwepo kwenyewe hakipo. Sasa hawa wanazungumza jambo wala halipo duniani, kuwa Mwenyezi Mungu amefanya mtoto, hakuna kitu hiki. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, inni nafiya ay ma yaqulun illa kadhiba, hawasemi isipokuwa wanasema urongo. In yaquluna illa kadhiba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa anataabika sana na maneno haya anapoyasikia. Mwenyezi Mungu akasema, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, huenda wewe unaiangamiza nafsi yako, unakaribia kuangamia. Maanake unaona, kwa nini hawa watu hawanielewi, hawafahamu, hawaelewi. Illa yu'minu bihadha alhadith, ikiwa hawakuamini mazungumzo haya, hawakuiamini hii Qur'an. Asafa, kwa huzni. Na neno asafa limekuja mwisho kama kituo, sio mahali pake, kimetafutwa kituo ndo likawekwa mwisho kule. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim asafa illa yu'minu bihadha alhadith. Huo ndo mpangilio wake, imewekwa mwisho asafa kutafuta ile alifu. Naelewa vizuri? Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. Athari ni yale matendo yao, maneno yao, kama nyayo zao. Maana athari zile nyayo wanazopita mtu akazikanyaga, na hapa ni yale maneno yao. Sasa wewe huenda wewe bakhi'un nafsaka, unaiangamiza nafsi yako, ala atharihim, kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu hizo, illa yu'minu bihadha alhadith, ikiwa hawakuamini mazungumzo haya, asafan, kwa huzni. Manake unaiangamiza nafsi yako huzni, illa yu'minu bihadha alhadith, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim asafan illa yu'minu bihadha alhadith. Usifanye hivyo, usiangamie. Hii ni taslia, tasliyatun lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamliwaza mtume wake. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, na leo tuna aya 15 tu. Aya namba 1 mpaka 15 ndio maukifu yetu. Hatuendi mbio sisi, tunataka kitabu hiki siku kifika mwisho wasikilizaji wamekielewa. Yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi wasiojua watu wa vitabu vingi sana, waongo wengi bwana, waongo wengi, hakika sisi lilmu'azzimi nafsahu, Mwenyezi Mungu anajitukuza mwenyewe. Na hii ni thakafa ya Waarabu, thakafa hii ya Waarabu. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan, sisi tumeiteremsha Qur'an hii kwa utamaduni wa Kiarabu, vile vile mazingira yao na lugha yao ndivyo inavyokwenda. Mtu mkubwa katika Waarabu hatumii ile pronoun ya mtu mmoja. Tumesema, tumefanya, wakati kafanya yeye peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa anakwenda na ule utamaduni wao Waarabu. Naelewa. Mfalme mmoja alisema hivi, la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Maneno haya alisema mtu mmoja tu, la yajhalanna ahadun alaina, asitufanyie ujinga mtu. La yajhalanna ahadun alaina, hakusema alayya. La yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina, asitufanyie ujinga mtu yeyote, atufanyie uovyo mtu yeyote. Fanajhala fawqa jahli aljahilina, kwa sababu tutafanya ujinga sana kuliko ni huo, asije akatuchezea sisi. Sasa hii inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, muumbaji wa dunia na aliyetuumba sisi anataka tuonyeshe uhalisia wa hii dunia. Hii zina hii inawashughulisha watu wengi sana, mpaka wanafikia watu hawana muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Zina inawashughulisha, wanakuwa na mbio kuupamba ulimwengu tu na kukamilisha ulimwengu tu na hivi na hivi. Sasa mwenyewe aliyeumba anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi, hakika sisi tumefanya vile vilivyo juu ya ardhi. Ma 'ala al-ardi, mimea, maji, nini, majabali, wawa ila akhiri, na watu wenyewe. Zinatan laha, ni pambo la hiyo ardhi. Tumeipamba ardhi kwa vyote vilivyomo, wakiwemo watu, ndio maana wanaondoka. Unaelewa vizuri? Na ndio maana wanaondoka. Kama ua la waridi linavyonyauka likaondoka, linazalika jingine na watu hivyo. Ni zinatan lahum. Sasa wewe mpaka unasahau kwamba wewe ni zina tu, ha? Ni kipambo tu cha hii ardhi. Tafuta kwa kwenda. Fikiria upo kwa ajili gani? Fikiria upo kwa jambo gani? Ukijua upo kwa ajili gani, utaelekea kwa yule aliyekuleta na aliyekufanya uwepo, na utajua ananitaka nini nifanye mimi. Basi ukisahau hili umeangamia sana. Maana kuna watu duniani hii Mungu amejalia wasifanikiwe, hawana maisha hayo ya kufa. Maana kuna mtu yule bwana dunia imemshughulisha bwana, ndio maana hata kuswali abudu. Utamkuta mtu wala dunia haimshughulishi, maana hana cha kushughulika na dunia hii. Dunia hana jambo nayo, maana hakupewa vitu vya kumshughulisha, lakini na yeye ameshughulika na Mwenyezi Mungu, hana habari na Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Azraili siku akija anamwambia, je, nakuchukua sasa, una jambo hapa duniani mpaka una sababu ya kubakisha wewe? Maanake hajifai mwenyewe na wala hana manufaa kwa watu. Unaelewa vizuri? Mnielewe, binadamu yuko duniani kwa kubwa sana sana, hawafai watu. Jitahidi ujifae na zaidi uwafae watu, ndio kubaki kwako wewe. Lakini mtu dunia hii haijamshughulisha, halafu na yeye vile vile dunia wala haijamshughulisha, amejishughulisha na Mwenyezi Mungu, hana wakati wa kuwa. Sasa huyu anaambiwa tukubakishe kwa lipi wewe? Huna hata dua moja unaombewa na watu, ya Rabbi mrefushia umri bwana fulani na hivi na hivi. Kwa vizuri. Kuna watu wanaombea Mungu humu kwa sababu ya yale wanayofanyia watu. Lakini wewe hata huombewi Mungu na watu kwamba umri wako urefushwe. Unataka ubakishe kwa lipi? Ubaki ili ufanye nini? Ubakishe ili ufanye nini? Yubqika rabbuka limadha? Ubakishe kwa lipi? Ubakishe ufanye nini? Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumeyafanya yaliyo katika ardhi ni pambo la ardhi, zinatan laha ay lil ardh, linabluwahum, ili tuwajaribu hawa watu wanaokaa duniani, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwajaribu hawa watu ni nani wao mzuri zaidi kwa kutenda. Kwa hivyo mzunguko wote huu ni kujaribiwa unafanya mema gani wewe, sio upo tu unakula unakunywa lala, kumekucha kumeamka, unaamka unakwenda na yako na hivi na hivi. Wewe umo katika balaa, umo katika ibtilaa, umo katika majaribio. Ayyuhum ahsanu amala. Na vizuri bwana, huu ndio kweli wenyewe shekhe. Jidanganye, jifanye huelewi, utaelewa tu. Halafu baada ya pambo lote hilo, wa inna lajailuna ma alaiha, baada ya kuwa ni zina, siku ya mwisho tunamaliza tena jamvi hili linakunjwa. Wa inna lajailuna ma alaiha, na kwa uhakika sisi, kwa hakika, kwa taukidi kabisa, wa inna la, taukidi mbili, inna na ile la, mwakidati hizo, wa inna la, maanake hili lina uhakika. Wa inna la jailuna ma alaiha ay ala al-ardh saidan. Said ni ule mchanga uliojaa tu ule, ni maana said. Turaban mutarakiman juruza, kwa maana la nabata alaiha. Tutavifanya vilivyo juu ya ardhi saidan, ni mchanga mtupu, juruza, usiokuwa na kitu juu yake, ndio maana said. Juruza ay khaliyan min an-nabat, ndio maana juruza.
Kwa maana kwamba mwanzo akatueleza Mwenyezi Mungu dunia ipo kwa nini na mwisho anafanya nini. Sasa hii ndiyo ishara ya kwamba mwenye akili anakaa vizuri, anakwenda katika safari yake hii na huku anajua anakokwenda, havamiwi. Lakini kuna watu mughafalini wamelala na hivi na hivi, wanakwenda na yao tu na hivi na hivi, sawa, lakini siku zinakwisha na wala haziongezwi, haziongezeki. Tulisoma katika sura iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu anadhibiti hizi pumzi, na ndio Maamun aliposomewa aya ile akasema, idha kanat al-anfasu bil adad wa lam yakun laha madad fama asra ma tanfad. Idha kanat al-anfasu bil adad, ikiwa hizi pumzi zinahesabiwa moja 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 bila adad, wa lam takun laha madad, hazina nyongeza, zile zilizopangiwa ndizo zinazokwenda, zikisha zimekwisha. Walam yakun laha madad fama asra ma tanfad, basi zinakwisha haraka, midamu ni zile zile tu haziongezeki. Fama asra ma tanfad, hizi zitakwisha sasa hivi. Kumbe bwana zinahesabiwa bwana, na ni mahadudu muhaddad, zingine zimekwisha. Ndugu Waislamu, sura hii Suratu Ashabil Kahf, kushuka kwake kuna sababu. Mushirikina walisema tumkwamishe huyu Muhammad, tumtie kikwazo, lakini sisi midamu hatuna ilmu, tuwatafute Mayahudi wanaofahamu habari za dini. Tukawaambia, jamani, mnawezaje kumkwamisha yule? Wakaenda kwa Mayahudi wakasema, basi sisi yule tutampa maswali matatu, mumpelekee mkamuulize Muhammad, akijibu hayo mtume kweli, kama hakuyajibu amekwisha, si mtume, mtu mdanganyifu tu. Wakarudi kina Utuba na wengine, sema ya Muhammad, maswali matatu bwana, kama mtume kweli ukiyajibu haya sisi watu wako. Jambo la kwanza, tupe habari za vijana huko karne za nyuma waliotoka katika mji wao na hivi na hivi wakahama na hivi na hivi, tupe habari za watu wale. Kuna habari huko nyuma, kuna vijana walihama wakamkimbia mfalme wao na hivi na hivi, habari kama hizi, hebu tupe sherehe.